Dada Eliza, karibu sana.
Asante.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Njombe, niliwaangalia YouTube. Nimeshawahi kuwasikia muda, yani kama miaka nahisi miwili iliyopita. Ila juzi nilikuwa nimerudi huko kijijini, nilikuwa nasaidia kulima. Ndo wakati natafuta kazi ndo nikakumbuka kama nimeshawahi kukutana na kipindi kinasema kipo huko ni nini ya center wadadacenter, wanatafutia watu kazi. Ndo nikaingia YouTube nikaandika, nikachukua na namba ya simu nikawa nimeipiga. Nikawa nimeongea naye akanambia kazi zipo, lakini inabidi kama niko mkoani nikifika Dar es Salaam ndo nije niwatafute. Kweli nikawa nimemaliza kazi za kusaidia pale, nikawa nimefika huko Dar es Salaam na vitu ambavyo alikuwa ameshanielekeza kama nichukue barua ya mjumbe aweke na saini zake na yani na utambulisho wangu, namba ya nyumba. Kwa hiyo nikawa nimetoka navyo kijijini mpaka nikafika navyo hapa. Nilipofika hapa Dar es Salaam nikapiga simu, akanielekeza, nikawa nimefika mpaka hapa. Lakini barua ikawa kidogo yani imepungua vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji. Kwa hiyo ikabidi nipige tena simu kijijini, wakanisaidia kuandaa barua nyingine, wakawa wamenitumia kwa WhatsApp. Nikaenda kutoa stationery. Kwa hiyo jana ndo nikawa nimekuja.
Karibu sana dada Eliza.
Asante.
Malengo yako ya kuja kwetu ni nini?
Malengo yangu mimi nilikuwa na shida na kazi kwa sababu nina mpango wa kufanya biashara. Sasa nimekuja hapa kutafuta kazi ili nifanye kazi nipate hiyo hela ya mtaji wa kuanzisha biashara.
Okay. Katika maisha yako ushawahi kufanya biashara au kazi hii au hii ndio mara ya kwanza?
Kazi nimewahi kufanya.
Kazi gani?
Nimewahi kufanya kazi ya kuuza duka hapo Mlimani City. Nikafanya hiyo pia, nikafanya na nyingine ya kupokea mizigo inatoka China inakuja hapa Tanzania. Afu yani nakuwa nawatumia wateja kama ambao wako mkoani au ambao wako hapa Dar es Salaam. Kulikuwa kuna ofisi.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa huko kufanikiwa kupata mtaji wa kufanya biashara?
Nilipata, lakini sasa wakati nipata ile hela na chakula, kwa hiyo hela inakuwa inabaki kidogo sana.
Au haibaki kabisa au hata haitoshi.
Muda mwingine inabidi niwaombe kijijini.
Hicho ndio kitu cha kusema, maana ndio swali langu lilikuwa linakuja, kama ulikuwa unalipwa 200,000 au 150,000, sasa kuna tofauti gani huko na huku? Lakini umeiunganisha mwenyewe kwamba sisi huku 150,000 unayopata hata kama ni ile ya kuanzia ambayo ni ya traditional dada, unaipata kama hela yako ya kusave. Maanake umeshakula, umeshalala, mwezi umeshaisha, bili zote kalipa bosi wako, kama mmepanga kalipa yeye, kama ni bili za umeme maji analipa yeye, we uko pale kumsaidia majukumu yake, na mwisho wa mwezi anakulipa. Kwa hiyo kama ni mtu unayetafuta mtaji, unayetaka kusave kwa ajili ya kitu fulani, una lengo fulani, ni rahisi sana kusave ukiwa unafanya hizi kazi za nyumbani. Lakini ukitaka kazi za kuonekana na jamii kama tulivyozoea kwamba kazi ya nyumbani haina maana, ni kazi iliyodharaulika. Lakini ukiwa unauza duka hata kama unalipwa 50,000 au 80,000, basi wewe ndio unaonekana unafanya kazi. Huo ni ujinga wa level ya juu kabisa. Kwamba tunafanya kazi ili tuonekane. Yaani wewe unataka kufanya kazi uonekane. Niko dukani, napokea mizigo kutoka China, si ndio? Nasambaza sijui wapi, lakini mwisho wa mwezi unabaki na nini? Hamna unachobaki nacho. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa pointi yangu kubwa ambayo nataka kazi yangu hapa ni kufundisha. Kwa hiyo yaani hilo ni somo tulikuwa tunatoa. Usifanye kazi tu kwa sababu uko dukani au sijui unafanya kazi ya kuonekana na watu kwamba una kazi ya status fulani. Piga hesabu zako, hiyo kazi inakulipa nini? Mwisho wa mwezi unahifadhi nini? Una malengo gani? Hii unayoidharau ndio hiyo watu wanatoka nayo, kwa sababu akikaa mwaka anatoka na hela yake ya maana, anaenda kufanya biashara yake, anaenda kuanzisha kitu chake. Aya, dada Eliza karibu. Kwa hiyo unataka shilingi ngapi?
Asante. Sijajua, ila nimepanga tu kwa sababu nilivyowauliza wakanambia mkataba ni kuanzia mwaka mmoja, na mimi nikasema sawa basi nitajaribu kufanya huo mwaka mmoja mzima Nione kama itatosha.
uone.
Au kama itakuwa bado basi nitachukua mkataba mwingine mwakani.
Na hamna sababu za kuwa na haraka. Kila kitu ni mchakato. Hata kwenye kukusanya mtaji ni mchakato. Huwezi ukasema nataka mtaji ndani ya mwezi mmoja miwili. Wengi wanaofanyaga hivyo kwa pupa ni tamaa za kutaka mafanikio ya haraka, na mwisho wa siku wanajikutaga wanapoteza. Lakini ukijipanga vizuri, kwa sababu unapotafuta mtaji labda wa milioni 1 unatakiwa uwe na milioni 2 au hata zaidi. Kwa sababu mwanzoni kabla biashara haijachanganya kuna matumizi unafanya. Yeah. Kwa hiyo lazima uwe na kiasi zaidi ya kile ambacho unakifanyia ile biashara. Kwa hiyo karibu sana Mwaya.
Asante.
Karibu, tupo hapa.
Asante.
Kazi yetu ndio hiyo ya kuwaelekeza namna ya kwenda kufanikiwa kwenye hizi kazi. Utaingia humu ndani, utapata training zetu za uhalisia. Tutakueleza mambo ambayo mabosi wanayataka uende ukayafanye majumbani kwao. Tabia zipi ambazo hawazitaki, zipi wanazitaka. Yote kama utayazingatia utafanikiwa. Sio tu kwenye hii kazi, utafanikiwa katika maisha yako yote, kwa sababu hata kwenye biashara bado tunahusiana na watu. Huku nyumbani tunaenda kuhudumia watu. Sijui kwa nini watu wanakimbiaga, nataka kazi ya ualimu. Ualimu si huko ni watu unaenda kuhudumia. Unaoenda kuhudumia nyumbani na shuleni kuna tofauti gani? Hawa wa shule wana vichwa viwili au vitatu? Hapana, ni ujinga tu wa namna mindset zetu zilivyosetiwa na hizi shule zetu zikatuwekea mipaka. Lakini shule ni nzuri, lakini unatakiwa uende nje ya box. Yaani ukishapata shule na wewe sasa ujiongeze. Sio unabaki mle mle kwamba mimi nina degree fulani au nimesomea kitu fulani. Hicho sasa hakuna anayehitaji. Ila kuna vitu vingine ambavyo ungeweza kuwafanyia ukapata hela, hutaki kufanya. Why? Mimi nina degree, mimi nina nini? Haya, tabaki hivyo hivyo. Dada Elizabeth, karibu.
Asante.
Haya.